Kifo cha pili ni kile kifo cha kiroho, ile pumzi ya Mungu aliyoiweka umeiua, umebaki na uhai wa mwili ambao nao utatwaliwa kwa wakati wake, lakini pumzi ya Mungu mwenyewe kwa sifa za Mungu umepoteza. Kwa hiyo umekufa kiroho, umekufa hata kama bado unapumua na bado kipo kifo. Haleluya! Kwa ajili ya mwili, kwa sababu ilikuwa mpango ni kuishi milele, hakuna kuishi milele tena. Sasa basi, kuzaliwa mara ya pili kuna maana kwamba huyu aliyezaliwa kimwili anatakiwa azaliwe mara ya pili kuuisha ile roho iliyokufa. Ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo tulikuwa wafu. Tulikuwa kama nini? Tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu tuliyotenda zamani. Kwa hiyo unapokuwa unatenda dhambi, tayari wewe ni mfu, wewe ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwe makini, mimi nakuangalia, kuna watu hapa akili hazipo. Pole. Na hili somo ni gumu sana, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Kwa hiyo huyu anatakiwa awishwe kile kilichokufa kipate nguvu, kiwe hai, ibaki aina moja ya neno. Anasema hakika mtakufa, maana kuliko ishi mwili huu muone Mungu huwezi kumuona, lakini aliyoko ndani akamuone nani? Akamuone Mungu, akaishi na Mungu milele, kwa sababu ni haki yake.